Okay, so nakutana na watu wengi sana wananiambia, "Said bwana, mimi nataka kuuza, yani siku nikiuza C9 au nataka kuuza C9, nataka kuuza F15." So hawajui waanzie wapi, au inawezekana wanafanya lakini hawapati matokeo yale wanayotaka. So with this training naamini itakutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. So cha kwanza na ambacho na consider cha kwanza kabisa, na sio tu kwenye C9, kwenye kila kitu ambacho sisi tunadili nacho au hata kwenye biashara yoyote, ni kuwa na uelewa wa kitu ambacho unaenda kukimarket, kitu ambacho unaenda kimarket. Na mi straight nitaenda kwenye moja kwa moja, unaelewa nini kuhusu C9 na F15? Lazima tupate uelewa hivi vitu ni vitu vya namna gani, okay? Ni vitu vya namna gani ambavyo viweze kutusaidia sisi kuweza kufanya nini, kupata huo uelewa. Sorry. Nimeweka transition hapa zitaanza kunisumbua. Shit. Okay. Uelewa wetu unaanzia kwa kuwewe kufahamu C9 ni nini na inafanyaje kazi, na ukishaelewa huo C9 ni nini na inafanyaje kazi. Sorry guys, transition zinanisumbua hapa, niliziweka. So unaona slide zinaenda mbele kidogo. Dakika moja tu. Sorry guys, dakika moja. I'm sorry guys, kuna kitu nafanya ili iwe rahisi kwa kila mtu. Tutaenda tu chap. Alright, so guys nimerudi. Sorry tena. Hope tunaona vizuri sasa hizi slide, eh? Okay. So mara kwanza nilikuwa naongelea kuhusu uelewa. Uelewa ni lazima uelewe kitu gani ambacho unafanya nini, unadili nacho. Then ukishaelewa lazima ujue ni kitu gani ambacho unafanya, na kiukweli kabisa tutaiongelea C9 kwa undani kidogo, then baadaye nitaelezea ni jinsi gani tunazimarket. So lazima ujue C9 ina bidhaa tano. Bidhaa ya kwanza ni aloe vera gel, sawa? Bidhaa ya kwanza ni aloe vera gel. Aloe vera gel inafanya nini kwenye mwili wa binadamu? Tunajua inafanya vitu vingi sana. Sasa mimi nitaielezea, lakini pia lazima tuelewe kwamba kumbuka tunaongea na mteja, au kumbuka wakati una mteja labda akakupigia simu au kafanyeje au kakuandikia text, huwezi kumweleza maneno mengi. Mimi nitakufundisha C9 inafanya nini, lakini baadaye nitakuonesha njia fupi ya kumwelezea mteja hata kwenye simu au njia rahisi ya ukikutana naye ukamwelezea C9 na mtu akaweza akakuelewa hapo hapo bila kutaka maelezo mengi na akanunua package yako. Sasa nikiongelea kuhusu C9, kuhusu aloe vera gel, tunajua kabisa aloe vera gel inafanya kazi nyingi sana kwenye mwili wa binadamu, lakini Kwa sababu tu ya hizi nutritions ambazo ziko nazo aloe vera gel. So aloe vera gel inasaidia kwenye cleansing na ina cleanse system nzima ya mwili, lakini pia ina ensure nutrition zote zinakuwa absorbed kwenye mwili vizuri, na inasaidia sana mtu aweze, unajua nutrition tunazipata kutoka kwenye vyakula au vinywaji ambavyo tunakunywa kila siku. Sasa mimi kwa kutumia tu hizi sentensi mbili na kuaga nishamaliza kwenye kuelezea kwamba C9 ina aloe vera gel mbili na zitakusaidia kwenye, zinafanya kazi mbili kwenye kupungua uzito. Kazi ya kwanza ni cleansing, kwa sababu tunajua C9 is a nutritional cleansing program. Kwa hiyo itakusaidia kwenye ku cleanse, sawa, kusafisha mwili na lakini pia hasa kwenye utumbo mdogo. Lakini pia aloe vera gel itamsaidia mtu pia kwenye kuongeza kasi ya uvutwaji wa virutubisho. Okay? Kwa hiyo nutritional absorption inasaidia. Kwa hizo ni kazi mbili kubwa kwenye aloe vera gel kwenye kupungua uzito. Baadaye nita summarize ni jinsi gani namuelezea mteja kwa zote, yani kwa mara moja, ili mteja aweze akafanya nini, akaelewa vizuri. Ila aloe vera gel pia inasaidia kuimprove circulation, ina improve metabolism, yani ufanisi wa mwili kwenye kufanya kazi, lakini pia inasaidia kwenye kuboost immune system ya mtu. Okay, kwa hiyo ni kinga mwili nzuri sana. Kwa hiyo mtu anavyoelewa kuhusu aloe vera gel ni rahisi sana kufanya decision za kuchukua nini, za kuchukua program, kwa sababu sio kila mtu anataka kupungua uzito, wengine wanataka nini, kufanya nini, cleansing. Then ukishamuelezea kuhusu aloe vera gel, lazima pia ufahamu pia kwenye Clean 9 kuna products inaitwa Garcinia ambayo inasaidia sana kwenye kazi kuu mbili, inasaidia sana kwenye kupunguza appetite, ni appetite, ina suppress appetite, lakini pia inasaidia kwenye kuburn mafuta zaidi. Kwa hiyo swala zima la appetite ndio pointi kubwa ya kuwateka watu wengi unavyotaka kumarket C9, kwamba watu wengi wanahangaika sana na diet huko nje, lakini wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu wanakuwa na appetite kubwa sana. Appetite ndio inawakosti watu wengi kwenye lose weight. So ukishamwambia bwana Garcinia anasaidia sana kwenye kufanya nini, kwenye kupunguza appetite, lakini pia watu wengi pia hawapendi vitu ambavyo vinawachosha. Hii Garcinia pia ina increase energy, inamfanya mtu pia awe na energy, lakini pia ina improve ile mood ya mtu naturally. Ikiimprove mood ina maana mtu ana, unajua kwenye utumbo kuna chemical substance inaitwa serotonin. Ile serotonin huwa inasaidia kufanya mood ya mtu ibadilike, okay, kuwa nzuri. Kwa hiyo ndio maana wanasema ukiwa na mood mbaya inaanzia tumboni. Okay, kwa hiyo kila kitu kinakuwa controlled kwenye tumbo. Kwa 90% ya mood yako inatoka kwenye nini? Kwenye tumbo. Kwa hiyo Garcinia ina hiyo serotonin, inasaidia ku normalize ile serotonin level. Kwa hiyo mtu aweze kusikia ile cravings za kula ovyo ovyo, lakini pia inapunguza stress, anxiety, sadness, kuwa disappointed, inapunguza hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya program inamsaidia sana aweze kuenjoy. Ndio maana utasikia mteja anakuambia mbona sisikii njaa, niko happy tu, niko vizuri, ni kwa sababu ya ile Garcinia. Okay, Garcinia anafanya kazi hizo, lakini pia inasaidia hiyo ku increase hiyo kutoa emotional eating, mtu kuwa anataka kula kula ovyo, ndio hiyo Garcinia. Lakini kumbuka, unajua sisi hii tunaita Garcinia, Garcinia tu haitokani tu, sio Garcinia peke yake, ni Garcinia plus ambayo pia ina Garcinia Cambogia, lakini pia inakuwa imeongezewa vitu vingine zaidi, na hivyo vitu vingine zaidi ni kwamba kwenye Garcinia Cambogia kuna hii hydroxycitric acid ambayo ndio inapunguza mwili wako kuconvert ile carbohydrates kwenda kwenye fats, lakini pia ina added advantage ambayo ni inasaidia ina hii kwa nini tunaita Garcinia Plus? Kwa sababu imekuwa added na hii sunflower oil ambayo inasaidia kwenye blood vessels kurelax, ziwe flexible blood vessels. Kwa kifupi, Garcinia kwenye C9 inakusaidia kazi kubwa mbili: kupunguza appetite ya kula ovyo ovyo, lakini pia inamsaidia mtu kuyeyusha mafuta. Kwa ina maana mtu atatumia mwili wake utatumia mafuta yaliyoko ndani ya mwili kwenye kufanya kazi, kwa sababu kumbuka Tunahitaji energy kila siku wakati tunafanya kazi zetu. Hapa hata hapa ninavyoongea natumia energy. Kwa hiyo Garcinia itakupunguza appetite ya kula, ina maana obvious na pia utapunguza vyakula vya mafuta na vitu kama hivyo. So mwili ili upate energy utatumia mafuta yaliyoko ndani ya mwili kubadilisha kwenda katika nguvu, na hapo mtu atapata energy, atafanya shughuli zake, lakini kuwa una burn nini? Una burn mafuta. Okay? So products ya tatu itakuwa tunaita Therm. Therm ni products ambayo ni very very important kwenye swala zima la kufanya nini? Kuburn hayo mafuta, kwa sababu Therm kazi yake kubwa ni kutransport. Inafanya kazi kubwa mbili, tatu, sawa. Cha kwanza ina release, inasaidia kwenye kurelease yale mafuta. Mafuta sehemu zote za mwili hizi ambazo zina chini ya mikono, kwenye mapaja, chini ya tumbo kuna mafuta. Kwa yale mafuta yanakuwa released. Therm inasaidia kwenye kurelease hayo mafuta na inaya transport kwenda kwenye sehemu ya seli ya mwili wa binadamu inaitwa mitochondria. Hiyo sehemu ya seli ina pia ndio unako burn yale mafuta. Ina burn kupitia nini? Ina burn kupitia process moja inaitwa thermogenesis. Okay? Thermogenesis. Kwa hiyo Therm ni very powerful supplement ambayo inasaidia kwenye metabolism. Ina increase energy level na yani ufanisi wa mwili kwenye kufanya kazi zake kwa kifupi. Kwa hiyo mafuta yakisha kuwa released sehemu zile ambazo zina fats yanapelekwa moja kwa moja kwenye hiyo sehemu ya seli inaitwa mitochondria ambayo inayaburn kupitia process ya thermogenesis. Okay, kwa hiyo ikiburn, ikiunguza yale mafuta mtu anapata results. Na uzuri wa Therm kwamba ina vitu ambavyo inavisaidia, ina vitu natural. Kwa mfano ina guarana seeds. Guarana seeds zinasaidia kwenye kukupa energy. Utakuwa unajiuliza energy inatoka wapi? Mtu anapataje nguvu? Kutokana na hii guarana seeds. Na kama unanisikiliza, kuna products ambazo Forever pia zina guarana seeds. Kwa mfano kama Fab. Kwa nini tunasema Fab ni energy drink? Kwa sababu ina ile natural caffeine ambayo inatokana na guarana, lakini ina hizi raspberry ketones ambazo pia zinasaidia sana kwenye kuburn fats, na pia kuna green coffee na green tea humo ndani. Kuna mtu ananunua mtaani green tea ili apungue. So huku kuna added advantage kwamba katika Therm kuna green tea ndani yake, lakini ina vitamins kuanzia B1, B2 mpaka B12 na ina vitamin C. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka asichokechoke atumie Therm huku anafanya programu yake, na ndio maana mimi huwa naitumia kama selling point how kwamba namwambia mtu hii ni moja ya programu ambayo itakusaidia kuburn, itakusaidia kuifanya na bila kuacha shughuli yako. Kuna programu ziko mtaani ambazo mtu anaweza akawa anafanya nini? Anafanya ile program lakini sawa, anaweza kuwa anafanya program lakini anachokachoka, analala tu nyumbani, shughuli haziendi kwa sababu yuko kwenye diet. So hii ni moja ya products ambayo itakusaidia sana kuuza C9 yako, na mimi naitumia sana. Kwa mtu anasema kama sichokichoki naitaka, lakini pia inasaidia sana kwenye watu wanaopenda sports, inampa energy mtu. Lakini pia products ya mwisho kabisa ya nne, sorry, inaitwa fiber. Fiber ni nyuzi nyuzi tu zinazotokana matunda, mboga za majani au vyakula jamii ya mizizi, ambayo ni nzuri sana ukimix na maji au aloe vera gel. Okay, na pia inasaidia sana kwenye ku remove waste, uchafu. Okay, unajua watu yani hii fiber hii watu wanaweza kuwa hawaielewi, lakini inasaidia sana kwenye nini? Kwenye digestion yako. Inamfanya mtu ajisikie full, yani ajisikie ameshiba, lakini pia ina control zile calories, ina control cravings ya mtu kupenda kula kula. Kwa hiyo mtu pia ukipiga fiber hautakuwa na utajisikia full, hautataka nini kula. Lakini pia inasaidia sana kwenye mambo ya immune system, ina benefit sana kwenye digestion. Mtu hatasikia na hapa kuna point nzuri sana, hautaharisha, hautapata choo kigumu, utapata choo cha kawaida kabisa cha katikati. Kwa sababu ya nini? Ya zile fibers. Okay? Kwa hiyo ni nzuri sana na ni nzuri sana kwenye kutoa waste, yani mtu kutoa uchafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fiber, mtu akikuuliza unaharisha, unafanya nini? Hapana, ni kwa sababu ya nini? Kuna hii fiber Hiyo ni moja ya point ambayo ni muhimu sana kuiongelea wakati unafanya nini, unaongelea kuhusu C9. Lakini pia kuna Forever Lite Ultra. Hii ni moja ya products ambayo pia ni nzuri, meal replacement. Mtu atajiuliza sasa nitakuwa nakula nini? Sasa nitakuwa nafanyaje? So vanilla ni moja ya nutritional, ni nzuri sana, imekaa kwanza ni healthier, inamfanya mtu a replace chakula, lakini at the end of the day I enjoy ile process yake. Unaweza kuichanganya tu na maji, lakini pia unaweza kuichanganya na maji ya madafu au maziwa. Sasa kwenye package ya C9 mara nyingi mimi nawaambia watu wachanganye tu na maji. Ukichanganya na maji unapata matokeo mazuri zaidi kuliko akichanganya na vitu vingine vingine vingi, okay? Kwa hiyo hii ni meal replacement ambayo ni nzuri sana, na pia kwa watu ambao wanataka ile low carbs lifestyle, mtu ambaye hapendi kutumia vitu vingi vingi, ni vizuri sana kutumia vanilla. Ina vitamin E na beta carotene nzuri sana, lakini pia wanasema ni high protein meal replacement. Kwa hiyo ina protini za kutosha tu, na pia imekuwa combine na whey protein pamoja na soy protein. Kijiko kimoja kina scoop zaidi ya gramu 17, lakini pia unaweza nzuri sana kwa watu wanaotengeneza miili, watoto, vegetarian, wale ambao wapendi kula nyama na nini, ni proper nutritional ambayo mtu anaweza akaitumia. Okay? Na mpaka hapo nakuwa nimemaliza package ya C9 na vitu gani, lakini usisahau kumwambia mtu wako kwamba package pia itakuwa na tape measure, itakuwa na kitabu, lakini pia itakuwa na nini, itakuwa na shaker ya kuchanganyia hizi products. Sasa hapo kwa kifupi, hiyo ni it's about C9, okay? Na C9 itakuja na hizo guidance kama nilivyosema, lakini pia mwongozo wa chakula lazima umtajie mteja wako kwamba itakuja na mwongozo wa chakula. Na mtu ambaye atakuwa responsible kumuongoza labda ni wewe, na kama wewe uwezi basi utaongea na mtu ambaye amebobea kwenye hivi vitu akuweza kukutumia aina ya vyakula na mwongozo ambao uko nao. So mi kirahisi sana huwa nasaidia watu, nafanya hivi, namwambia mtu afungue group, ananiweka na mimi, so namsaidia mtu namna ya kumuongoza mtu wake. Akishafahamu mara ya kwanza inakuwa rahisi sasa kuendelea na mara ya pili kuwaongoza watu wengine, ambao ni simple. Vyakula tunavyovitumia vile vile, process ni ile ile, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu ana nini anaweza akafanya. Okay, so next inakuwaga ni F15. So F15 ni next program ambapo mteja akikuuliza ni nini, unaambia ni products ni zile zile, lakini kumbuka mara kwanza tunavyomuelezea mteja tunamuelezea kuhusu C9 kama nutritional cleansing program, program ambayo inamsaidia mtu kusafisha mwili na kupunguza uzito. Alafu baadaye tunakuja kumwelezea sasa, kama mtu utataka kupungua zaidi na utengeneze tabia, inabidi tufanye F15. F15 ni nini? Ni products zile zile kama C9, lakini zenyewe zinaongezeka wingi. C9 ni siku 15, C9 ni siku 9, yenyewe ni siku 15, jumla ni siku 24. Mwili wa binadamu unatengeneza tabia takriban siku 21. Ukifanya kile kitu kile kile kwa mara 21 unajikuta umetengeneza tabia. So ukifanya C9 na F15 utakuwa umetengeneza siku 24. Kwa hiyo ni beyond siku 21 ambazo zinakuwa tayari zimetengeneza nini? Zimetengeneza tabia. Sasa nachukulia nimepigiwa tu simu na mtu kuhusiana na C9. So namuelezea kuhusu C9. So labda amenipigia mtu simu, namuuliza habari, karibu, naitwa nani na uko wapi? Labda anaweza kanitajia naitwa John, niko Ubungo au niko Dar es Salaam. Sawa John, samani una kilo ngapi? Unataka kupungua ngapi? Labda akasema bwana, mimi na kilo 90 nataka nifike 70. Okay? So kwa kifupi hapo nataka kupungua kilo 20 moja kwa moja. So kama nataka kupungua 20, kichwani mwangu mimi najua kabisa huyu John hawezi kutumia C9 peke yake, atahitaji kutumia C9 na F15. So katika kumwelezea, so it depend, mimi na njia mbili. Kwa kuna yule anayenipigia nataka nimwelezee hapo hapo, namsikiliza anavyoongea. Kuna yule nitataka aje WhatsApp. Pia inategemeana mimi pia nitakuwa niko na mudi gani au niko nafanya nini. So akiniambia niko na naweza na hapa na assume nataka niongee naye sasa, nimpigie niongee naye kwenye simu. So mimi nitamwambia tu sasa John, sisi tuna program mbili. Tuna program ya kwanza inaitwa C9.
na program ya pili inaitwa F15. Program ya kwanza C9 itakusaidia kwenye kusafisha mwili pamoja na kupunguza uzito. C9 na bidhaa tano ambazo ina juisi mbili za lita moja moja ambazo zitakusaidia kazi kubwa mbili kwenye kupungua uzito. Kazi ya kwanza itakusaidia kwenye kusafisha mwili na pia kazi ya pili itakusaidia kwenye kuongeza uvutwaji wa virutubisho vizuri kwenye mwili wako. Virutubisho tunavyovipata kwenye vyakula au vinywaji ambavyo tunakunywa kila siku. Products ya pili inaitwa Garcinia ambayo itakusaidia kwenye kuyeyusha mafuta pamoja na kupunguza appetite ya kula ovyo ovyo. Na mimi wanapenda kutolea mfano wa inategemeana na muda. Kwa mfano kama saizi usiku namwambia saizi natakiwa tuisha kula lunch, lakini tuisha kula dinner, unarudi nyumbani unakuta watu wanakula, unafungua friji unakuta keki, utataka ule. Unakuta watu wengi wanakuambia hata mimi niko hivyo au vipi? Unamwambia sasa hii itakupunguzia ile hamu ya kula ovyo ovyo. Lakini pia products ya tatu inaitwa Them. Them itakusaidia kuongeza metabolism, itakusaidia kukupa energy, yani usichokechoke wakati unafanya program. Lakini Them pia itakusaidia kwenye kubani mafuta zaidi, kwa sababu ndani yake na green tea, lakini pia ina vitamins za kutosha kuanzia B1 mpaka B12 na vitamin C. Lakini pia kuna products ya nne inaitwa Forever Fiber. Fiber ni zinakusaidia kwenye ni nyuzi nyuzi zinatokana na matunda au mboga za majani, zitakusaidia kwenye kumeng'enyo wako wa chakula, zitaleta ile fullness, yani ujisikie umeshiba, lakini pia zitasaidia kwenye mmeng'enyo wako wa chakula kiasi kwamba usipate choo kigumu wala kilaini, yani choo cha katikati. Na kitu kingine ambacho utafaidika nacho, hii kitu inakuja na products ya tano inaitwa Forever Right Ultra, ni unga ambao ni special protein, utautumia kama meal replacement yako. Hauta yani baada ya kula masupu machapati utakula huo unga na utauchanganya na maji. Huo unga ni mzuri, una ladha ya vanilla. Kwa pia package itakuja na tape measure, itakuja pia na kopo nzuri ya kuchanganyia products, itakuja na kitabu cha mwongozo. So hapo mteja tayari utakushamueleza na atakwambia sasa ni shilingi ngapi. So mimi huwa direct naenda moja kwa moja kwenye kumtajia price ambayo ni nitamwambia Clean 9 inauzwa 328,000, lakini sasa kwa kilo ulizonitajia hautatumia Clean 9 peke yake, itabidi utumie na F15 ambayo ni program inayofuata baada ya C9. Products ni zile zile, lakini pia itaongezeka wingi kidogo, ambayo itakusaidia uweze kupungua uzito vizuri zaidi. Na nitamwambia sababu zake kwamba tunahitaji kutengeneza tabia, na mara nyingi utajikuta yule mtu anataka, na kuna mwingine anaweza akakupigia tu ana kilo chache tu, labda ana kilo anataka kupungua kilo 5. So straight to the point, unaenda unamuelezea C9, lakini mimi pia huwa nagusia F15 hata kama ni mtu anataka kupungua kilo 3. Why? Kwa sababu anahitaji kutengeneza tabia. Hizi products sio kwa ajili ya watu wanene tu peke yake, hata mtu mwembamba anahitaji kutengeneza tabia. Why? Ali gain weight. Kwa hiyo ukimuelezea, na mwingine anakuambia mimi nataka hiyo tabia hiyo niweze kuicontrol. So mtu akisema nataka ile tabia niweze kuicontrol, hapo hapo namuintroduce kwenye hizo products mbili. Kwa hiyo mwisho wa siku pale anafanya nini? Anafanya decision. Okay? So cha kwanza guys, ili uweze kumarket lazima ujue products yako unaofanya nini, unaiuza. Nimekuwa nikiona watu wengi wanapromote vitu lakini wanashindwa kuelezea. So hii haitakupa matokeo. Utakuwa kuna watu wanakuja wanakimbia, unasema mimi siuzi. Sio uuzi, ni kwa sababu kuna skills unazikosa. Kwa hizo skills za kwanza lazima ujifunze bidhaa yako, na kiukweli hakuna utaalamu wa vile wa kujifunza bidhaa. Sikiliza tu hizi video ndogo ndogo, kaa usome aloe vera gel inafanya nini kwenye kitu husika, basi unakuwa unaweza kujibu maswali ya wateja, na wateja wanafanya nini, wana commit kwenye kufanya nini, kuuza products. Okay? Na kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi, kuna hii moja ya products pia ambayo ni nzuri, Lean, Forever Lean, watu hawainunui sana, lakini products nzuri sana ambayo inasaidia kwa mtu yoyote ambaye ameshapungua uzito, anataka kuendelea kumanage uzito wake. Lean ni products nzuri sana ambayo inasaidia kuabsorb calories na fats kabla hazijatengenezwa kwa carbohydrate. Yani kabla mafuta yale hayajawa formed na kuzalishwa yakakaa kwenye mwili wako yataleta unene, basi ukila hii Lean kabla ya kula kile chakula, kama mtu unapenda keki, labda unapenda ice cream, ukila kabla hujala kile, unazuia mwili wako kwenda kufyonza zile sukari, zile yale mafuta Ambayo baadaye yanakuja yanaleta unene, yanahifadhiwa kwenye mwili wako ndio yataleta unene. Kwa hiyo ni nzuri sana, inasaidia sana kwenye kuabsorb hizo calories na fats, okay, zisitengenezwe kuwa carbohydrates, okay. Sasa I want to tell you how me I market hizi products. Sasa jinsi gani mtu atauza hizi products ni kiukweli inabidi utafute a way, sawa, a way wewe uwe unatafutwa kila siku, yaani utafute hapa yenyewe. Mimi kabla sijaanza meeting kuna mtu nilikuwa namjibu yuko Iringa, okay? Yaani tafuta namna ambayo watu watakuwa wanakujibu meseji zako, yaani sio wanakujibu, yani wanakutafuta, wanakuja wanakuuliza, John napunguaje, Venance napunguaje, Aisha sio napunguaje. Kwa kila mtu awe anakutafuta. Sasa the easiest way ya kupata leads, yani ya kupata watu wengi ni kupitia social media guys. Social media is a way. Mimi kiukweli na embrace sana social media kwa sababu imetubadilishia vitu vingi sana, sio tu kwenye kuuza products, kwenye vitu vingi. So to find a way namna gani tunaweza tukafanya nini tukatumia social media kwa ukubwa zaidi. So nikisema social media namaanisha nini? Namaanisha WhatsApp, namaanisha Instagram, namaanisha Facebook, Snapchat, YouTube, Google, vitu LinkedIn, zote hizo unaweza kumarket products zako, unaweza kumarket kitu ambacho unakitaka. So for instance mimi natumia Instagram. So hapa nitaongelea platform mbili, Instagram na Facebook. Okay, labda una Instagram. Kumbuka lengo si tuna create awareness, ku advertise hizi products na kushare benefits za hizi products. Kwa kitu cha kwanza kabisa, hebu tafuta a way uta open a way utafungua a new Facebook na Instagram page ambayo ni unique, zenye majina tofauti tofauti, yani majina yako ambayo ni rahisi kuyataja, ni rahisi mtu kuingia akacheki na vitu kama hivyo. So kwa mfano hapa kuna Facebook, mtu anaweza kutumia Slima U, hii ni page ya Wilbard, Healthier You Instagram, hii ni page yangu mimi. So hizi ni page ambazo mfano unaweza ukaingia ukaona ni vitu gani ambavyo sisi tunapost, ukaweza kujifunza namna gani watu wanapost. Sasa cha pili, ukishafungua page yako, select products focus yako, specific products ambazo unazitaka. So hapa tunaongelea about tunaongelea kuhusu C9 and F15. Kwa focus yako wewe ni C9 and F15. Na ukishatengeneza focus, unaanza kuposti hizo picha zako, na kwenye kuposti hizo picha zako akisha tuna consider zile company policy, tuna consider do and don'ts. Yani tusilete zile tuangalie compliance, yani tuangalie to avoid claims, yani tumia picha za watu unaowajua, kama umjui uliza, lakini pia tumia picha nzuri ambazo zinaendana na peji yako, okay. Lakini sasa kitu kingine ambacho kikubwa zaidi ambacho naona kinawashinda watu wengi ni consistency. Consistency every day. Yani watu wanapromote leo, kesho anataka apate matokeo. Jamani, ukitaka upate matokeo kwenye social media na nafikiri na kwenye vitu vingine, consistency, nidhamu na mwendelezo wa kufanya kitu chako ni muhimu sana. Kwa hiyo utakuwa na post every day na pia unaweza kuamua kupromote hizo page, either kuboost au kuwalipa watu wa kupromotie. Sasa tunavyosema kuboost, recently nimejaribu kuangalia namna gani unaweza ukaboost page, na unaweza kutafuta usiweke before and after, itagoma. Unaweza kurecord video au ukatafuta video ambayo mtu anaongea, ukaandika caption yako ukaiboost. Ukiboost ile watu wanakuja wanaangalia page yako. Wakiangalia page yako wanakuja moja kwa moja kwenye DM na wanakuuliza hii kitu gani inafanyika na vitu kama hivyo. Mimi nilijaribu kwenye video moja, watu wamekuwa wakinicheki, okay? Lakini pia unaweza kuamua kutafuta watu wa kupromotie, kupromote. Na hapa nitatoa ushauri kidogo kwenye kupromote. Ukishakuta champion mwenzio anapromote na mtu, basi tafuta mtu mwingine, msiende mkaposti watu wote. Kwanza pia heshimu yule mtu amewekeza hela pale, alafu wewe unaenda tena unamwambia huyo mtu bana, na mimi nipostie hivyo hivyo. Wewe muache yule mtu, hata kama ni products tofauti, muache yule mtu ampostie fulani. So mkisha kuwa mnaposti kwa mtu mmoja, kwanza yule mtu mwenyewe naye anakuwa hayuko loyal.
Anakuwa atakupostia wewe hata kidogo, ataacha, atampostia mwingine, ataacha, mtakuwa mnakumbushana kumbushana. So ukishaona unataka kupromote kwa mtu hizi peji za kimbea au watu maarufu, nenda kwanza ikague ile page, angalia ile page, akiposti video ina viewers wangapi, akiposti nani posti na likes ngapi, engagement ya kwenye comments ikoje, watu wana comments, watu wanaangalia. Kwa hiyo sio unamlipa tu mtu, watu wanakimbia, wengine anachukua jina la mtu mwingine, mtu anaangalia trend saizi nani ana trend, na yeye akishaona labda Alikiba ana trend, na anafungua page, fan page ya Alikiba, akiona Diamond ana trend, kwa hiyo au sijui Hamisa Mobetto au nani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta una fake accounts nyingi, unaenda unamlipa, hakupi matokeo ambayo unayataka. Sasa kagua kwa namna hiyo, angalia ile page watu wanavyo engage, angalia pia audience ikoje pale, angalia viewers, akiposti video inaenda na watu wangapi, akiposti kitu cha tangazo likes ni ngapi, sio umbea, tangazo likes ni ngapi, unajua watu wanafuatilia. Lakini pia hilo la kuangalia nani, ukikuta mwenzio anapost usimlipe huyo mtu, mwache, wewe endelea na watu wengine. Lakini pia wewe unayetaka kupost na mtu, mpe yule mtu muda, sio umeposti siku mbili unaona hamna matokeo unasema huyu mtu hana matokeo. Mpe muda kidogo, mpe muda at least mwezi, lipana na mtu, lipana na mtu ili aendelee kukupromotia hizo vitu vyako. Kwa hiyo msiposti wengi wengi kwenye kaunti moja, inapunguza wateja big time, na ndio maana unakuta wateja wengi wanakuwa na chat na watu wanne wanne watano, so unakuta watu wanakuwa tempted kupunguza bei kwa sababu tu anakwambia mwenzio anauza hivi, kumbe anakudanganya, au mwingine ni kweli. Kwa hiyo tupunguze kupost na watu wengi watu wengi. Expect to get results sooner or later. Remember, consistency na persistence is a key. Yani unaweza ukategemea matokeo haraka sana au sio haraka sana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uwe na consistency ya kufanya matendo yako. Key. Hizi sehemu mbili jamani, hizi sehemu tatu hizi. Kwa hiyo kumbuka tunavyosema tuna create leads. Leads ni muhimu, ni muhimu kweli kweli. Yani watu wakutafute kila siku kila siku. So for instance, this is my page inaitwa Healthier You. Guys, to be creative is very important. Kuna mtu anaenda tu anaangalia page, mtu anachukua sawa caption na nini, yule mtu unajua anapitia. Kuna watu ambao utawapata wale ambao kweli wanataka watachukuja, hawatajaji chochote, lakini kuna mtu anaenda anachukua caption, anachukua video na nini, basi hata ukachukue za chini chini huku kidogo, mtu anachukua tu zile, mtu anachukua saa hiyo hiyo unachukua unaiposti na nini. Kwa hiyo hebu hata be creative, hata mtu aangalie wewe unachokiandika, uonekane unajua kile ambacho unakiposti. Kwa hiyo tafuta hata namna ambapo ya kuelezea products hata mara moja moja. So unahamisha kila kitu kinachopostiwa na wewe unahamisha hivyo hivyo, amna tengeneza maneno yako sometimes, kwa sababu ni it's a business, ni biashara yako, kitu lazima ukijue. Kwa hiyo ukiposti products andika kile ambavyo feelings. Kama unapitiaga peji zangu mimi, mara nyingi caption zangu ni zile ambazo nakutana nazo hapo hapo kichwani. Sichukui sehemu nikaiposti nikai copy and paste, mara chache sana, na zipo hivyo. Na watu ukikutana nao mara nyingi anakuambia ah, huyu anaonekana anajua anachokifanya, huyu anaonekana nani. Kwa hiyo usikopi copy tu, be creative kidogo, sawa. Kwenye peji yako lazima iwe na hizi feedbacks. Hapa unaweza kuona hapa mkono wangu wa kulia ambapo kuna feedbacks mbalimbali. Kuna feedbacks za watu, kuna feedbacks hizi tunazitengeneza kila saa, zina umuhimu kweli kweli kwenye kuuza hizi products, sababu mtu akujui, hajawahi kuona matokeo ya watu, kwa lazima uweke pale zile feedbacks ambazo zitakusaidia ku market kirahisi zaidi. So nimekuwekea page hapa, mifano ya page. Page ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Kwa hapa nimekuwekea hii fit program, kuna hii Healthier You, kuna nyingine zinaitwa Weight Management Consultants. Ukiandika tu C9 pale zitakuja baadhi ya page. Kwa hiyo utaangalia, na kila ukiangalia hizi page utaona watu wanavyopost. Mimi sipost tu mtu imradi nimeiona page Instagram au wapi, lazima niwe nawajua hao watu au nimeshamfuatilia amesaidiwa na mtu gani. Mara nyingi huwa nauliza pia nani amekuhudumia, amemhudumia huyu mtu, ataniambia fulani. Kwa hiyo unapata history ya yule mtu, kwa sababu pia saa nyingine unaweza ukauliza history ya huyo mtu ukashindwa kabisa. Sasa basi, tukisha mlipa mtu atutangazia au tukipromote Mara nyingi kwenye Instagram mtu atakuja DM atakuuliza habari yako, C9 ni shilingi ngapi? Unaweza kuona mfano hapo. So mimi ninachofanya, kuna mtu ananiuliza hapa, aliuliza swali kwamba Saidi, mimi nikitaja tu bei watu wanakimbia. Watu wanakimbia kwa sababu unavyomtajia mtu bei na kitu hajakielewa, mara nyingi lazima atakimbia kwa sababu hajui hicho kitu ni kitu gani. Unamtajia 300,000, 300,000 ni kubwa. So mimi huwa na hii message yangu fupi sana, hello mzima, karibu sana, ningependa kukupa uelewa kuhusu C9, naomba nikutext, naomba ni text kwa WhatsApp kupitia namba hii WhatsApp, nikutumie video fupi ambayo fupi uone program na maelezo. Ni video fupi ya dakika 4 tu. Mtu anasema sawa, anakuja WhatsApp. Akija WhatsApp, lengo langu ni nini kwenye WhatsApp? Akija WhatsApp, lengo langu mimi asave namba yangu. Akisha save namba yangu, asiponunua ina maana ataendelea kuona status zangu. Akishaendelea kuona status zangu, ina maana na siku tu atataka kununua, na ndio hivyo mara nyingi nauza products zangu. Kwa hiyo anakuja namna hiyo. C9 nitaipateje? Kama kawaida, hello, habari, hello mzima, karibu, namuelezea. Kwa hiyo kila kitu mtu anafanya nini? Anacho kiongelea pale, anachokiuliza, mimi na message yangu direct. Sitaji bei kwenye page, sitaji bei kwenye kuongea kabla sijamuelewesha mtu kuhusu C9. Kwa hiyo huwezi kumuuzia mtu atakwambia tu mnauza gharama, atakimbia. Mnauza gharama bila kuelewa uzito wa nini wa C9. Sasa kitu kingine unaweza kuona hapa ni kwamba mimi mtu akisha kuja kwenye WhatsApp, nimemtumia video, amesikiliza, nimesha chat naye kila kitu, huwa naangalia pia watu gani ambao pia wanaangalia status yangu kwa ukubwa. So unaweza ukaona hii ni status yangu ya leo moja ambayo ilikuwa na kama viewers 490, saa nyingine wanafika mpaka 700. So unaweza kuona hapa C9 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 C9. Kwa hiyo watu unajua wanafanya nini, wanafuatilia C9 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 C9. Kwa hiyo unajua kabisa watu wanafanya nini, wanafuatilia. Kwa hiyo kila mtu jinsi anavyoangalia, kuna siku anapata hamasa ya kutaka kununua hizo products. Kuna siku anaona anakuambia bwana, hivi naweza nikalipia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo status kumleta kule ni muhimu zaidi, ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo lazima uhakikishe unafanya nini, unamleta mtu anafika, anaangalia nini, anaangalia status yako. Kwa hiyo status ni muhimu kweli kweli mtu kuwa unaziweka, na kila siku usiache kuweka status. Yaani weka at least products 2 au 3 ambazo unazidili nazo kila siku, kwa sababu kumbuka wateja wale wanabadilika kila siku. Yaani mawazo yao yanabadilika. Wanasema mtu anabadilisha mawazo kila baada ya siku 90. Kwa hiyo ina maana ni miezi mitatu. Kwa hiyo inawezekana unavyomwambia alikuwa hana hiyo mood na vitu kama hivyo. So kila siku anabadilika kutokana na matokeo, labda alikuwa na doubts, mwingine alikuwa anakatazwa na mume wake, mke wake. Kwa kuna mambo mengi, kwa anabadilika taratibu taratibu. Na kitu kingine, mimi njia nyingine nayotumia sasa, mtu akishatoka let's say amekuja WhatsApp, njia nyingine ya kumfollow up mimi, kwa sababu sio kila mtu atanunua moja kwa moja, natumia status, nyingine natumia broadcast. Hizi ni baadhi ya broadcast zangu. Nina broadcast ya toka nimeanza kutangaza C9 na huwa nazi broadcast kwa miaka na miezi miwili miwili. Unaweza ukaona hii picha ya kwanza hapa, hii ni ya January 20, kwa hiyo ni January and February 2020. Kwa cha kwanza nitakushauri usave majina kutokana na watu wanavyokucheki. Yaani mimi mtu akinicheki, let's say mtu anaitwa Abdalla na yuko Mbezi Beach, kwa hiyo nitasave Abdalla Mbezi Beach. Kanicheki leo tarehe ngapi? Leo ni tarehe 21. Kwa hiyo pale chini nitaandika labda Healthier You slash tarehe 21 June 2021. Kwa kila anavyonicheki kama ni 2021 2021, 2022 22, 2020 2020. Kwa mtu hata akinipigia siku moja amefuta namba yangu au vipi, namwambia wewe ni fulani, na anasema unanikumbuka? Nakwambia nakukumbuka na nakumbuka hadi tarehe ambayo ulinicheki. Kwa hiyo mtu anashangaa sana, ni kwa sababu mimi huwa ninavyo save, lakini pia inanisaidia kuweza kufanya follow up kirahisi. Kwa hiyo unaona hapa na hizi broadcast ziko na watu wengi ambao ni ma broadcast. Kwa hiyo na January nilianza kufanya hivi 2018 Disemba. Kwa hiyo na watu 2018 Disemba, alafu pia na watu Januari 2019, mpaka Disemba, alafu pia na watu Januari 2020 mpaka Disemba na watu 2021, 2021 namna hiyo. Sasa kwenye broadcast unatuma nini? Kwenye broadcast unatuma nini? Inategemeana na kwa kipindi hicho ni nini. Kwa mfano Januari mwaka huu, hii ni broadcast yangu nilituma kwa contact zangu zote. Nilisema Happy New Year rafiki, safari ya mafanikio inaanza na wewe kuwa na afya nzuri. Tumekula sana, tumekunywa sana na sasa ni muda maalum wa kusafisha mwili na kupunguza uzito. Mi najua bado una lengo la kupungua uzito. 21, karibu sana. Nikatuma picha ya C9 nikasend. Kwa hiyo ina maana nilivyotuma hii kuwawish watu mwaka mpya, ina maana wale wenye malengo yao wengine ndo wanakumbuka. Kwa hiyo inawasaidia sana wale wateja kuwakumbusha. Na hizi broadcast pia labda kuna training ya uzito, unaweza ukatuma namna hizi ukawatumia wale watu wengi, lakini huwezi kuwa na hizi broadcast kama hauna watu, hamna watu wanakucheki. Kwa hiyo lazima utafute namna watu wao wanakuuliza kila siku, na hii ni kwenye products zote, hata kama unadili na matimaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima utafute namna ambayo utadili na hao watu kirahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nikishatengeneza hivi nakuwa nawatumia, na naweza nikakaa kwa mfano wewe unayoanza unaweza kuwa unatuma labda mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo kwa mwezi utakuwa umetuma mara 4 au mara 8, sawa? Au wateja wako inawashtua, na unaweza ukatuma katikati, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, okay? Usio unatuma mara kwa mara, wanakuchoka. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, kuna wateja wengi ambao utafanya nini, utawapata. Lakini niwaambie tu kitu ambacho pia kinaongeza sales ni kwamba wateja wanapoamini kwamba nyinyi mnatuma mizigo, nyinyi mna deliver on time. Kwa hiyo mimi napigaga hizi picha za pikipiki makusudi kabisa ili mtu aone kwamba we deliver products. Tuna deliver products. Saa nyingine hata usiku, kama hii picha ya kulia hapo inaonyesha usiku. Kwa hiyo ina maana mtu anajua kabisa bwana, hapa hawa jamaa ni reliable. Anytime wanatuma mzigo. Vijana wao wanasafirisha kirahisi zaidi. Kwa hiyo utatuma hivyo. Lakini pia pamoja hivi ni vitu ambavyo unaweza kuwa unaviweka kwenye status au kwenye page yako. Lakini pia kuna kuonesha kwamba watu unawafuatilia kwenye chakula, na hivi ni vitu ambavyo unaweza kuviweka kwenye page yako au kwenye status yako. Unaonesha jinsi gani watu unawaongoza kwenye vyakula kidogo. Kwa hiyo hizi ni feedback ambazo ni muhimu sana endapo una promote hizi products. Na sio hivyo tu, nimekuwa nikiona watu wengi pia wana promote kama Matimaka, wanaweka hizo feedback. Kwa hiyo feedbacks ni muhimu. Kwa mfano kama hii, unaona mtu alipunguza kilo 7, nikaitengeneza vizuri, nikaipost kwenye page yangu kule, lakini nikapost na status. Inainua watu wengi zaidi. Okay, huyu mtu kapunguza kilo 3 just in 4 days. Kwa mtu anasema, oh, kumbe napungua kabla hata siku 9. Kwa mtu anaweza akafanya maamuzi kirahisi zaidi. So you see, these are feedbacks you need to put them kwenye page yako pamoja status zako zote za page pamoja na WhatsApp. Zinasaidia sana kuongeza watu wanaotaka kufanya ni kutumia hizi products na kuuza, sales ziongezeke. Basi na picha za before and after za watu ambazo unawajua zipo nyingi, nenda pale kwenye page yangu, zipo nyingi, kachukue uwezavyo, nenda katengeneze page yako iwe neat. Hakikisha unatumia za watu ambao unawafahamu, sio picha umeiona tu huko Google unaileta, sio picha umeiona huku. Kumbuka, this is a professional business. Tusio kama wale watu wanauza majani ya chai wanaposti picha za kwetu kwa majani ya chai. Mimi sikupungua na majani ya chai, Enos hakupungua kwa majani ya chai, Vero hajapungua kwa majani ya chai. So at the end of the day, let's be professional na sisi. Usiwekeweke tu, page iwe neat. Nenda katafute picha nzuri, weka zinazojieleza. Watu wanaona na watakutoa comment zao, watakuuliza maswali na watafanya kirahisi zaidi. Sasa basi, ni vizuri sana kumuongoza mtu akishakuja. Kumbuka, unavyomuongoza mtu akapata matokeo mazuri, ndo pale ambapo anakuletea wateja na wateja na wateja na wateja. Okay? Huyu ni mmoja ya mteja ambaye mimi nililetewa na mtu tu anataka aloe vera gel, lakini juzi akanunua C9. Kwa cha kwanza lazima umtumie mtu ule mwongozo wa siku ya kwanza mpaka ya tatu, ya pili, then ya siku ya tatu mpaka ya 9. Lakini pia mimi huwa namwambia mtu lazima nitumie vipimo vyake. Kwa hiyo mtu akishapima uzito anajaza kwenye kitabu chake kilichopo peji ya 6 pale, kilichopo hiyo peji ya 6 anajaza vipimo vyake. Akishajaza vipimo Nampa, namuongoza namna ya kufanya, namtumia vitu ambavyo vinaruhusiwa kula na ambazo haviruhusiwi kula, namna gani tunafanya program, naanza kumuongoza taratibu taratibu, namtumia mazoezi ya kufanya na namtumia namna gani tunaongozana siku ya kwanza na ya pili. Na hapa sitaelezea namna gani tunafanya, mi hapa nakuelezea tu namna ya kumarket. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishamtumia haya maelekezo, unamtumia maelekezo vitu vya kula, anakulaje kuanzia siku ya kwanza na ya pili, mazoezi siku ya tatu mpaka ya tisa anakulaje, mazoezi, vitu gani vya kuzingatia, na chakula hakikisha anakuwa anakutumia vyakula, unaona mazoezi anafanya, anakutumia, unaona. Kwa kufanya hivyo utajikuta watu wengi sana wanapata matokeo, wewe unapata zile feedback na unakuwa na furaha ya kuonesha watu wengine. Wajua, unaweza ukachukua feedback kwenye page ya Saidi, unaweza ukachukua feedback kwenye page za watu wengine, lakini wewe hujawahi kumhudumia mtu ukaona anapata changes. Sasa inakuwa ngumu sana pia na wewe kuwa na conviction, yani kuwa na ile hamasa ya kumwelezea mtu, kwa sababu unajua hichi kitu kinafanya kazi. Unajua kitu kinafanya kazi kwa sababu tu watu wengine wamefanya, ila sio wewe. Kwa kwenye kila products hakikisha unatengeneza namna unapata feedback wewe kama wewe. Yaani wateja wako wanakupa feedback. Wakupa feedback wewe ukizitengeneza utazielezea vizuri sana kuliko ile uliyoiona kwenye page ya Said, kuliko uliyoiona kwenye page ya Venance au page ya Wilbard. Kwa hakikisha mteja wako unamfuatilia anapata matokeo. Akipata matokeo inakupa belief sana wewe zaidi kuliko hata yule mteja. Ina maana ikikupa belief wewe, ina maana wewe utaweza kuongoza wengine na wengine na wengine. Na ukiongoza hao wengine wote inakusaidia wewe kupata matokeo mazuri, kuweza ina pia itakusaidia kuweza itakusaidia kuweza kuongeza sales yako kwa kiasi kikubwa sana. Sales yako itakuwa kiasi kikubwa kiasi kwamba hautateteleka na mauzo yako. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye haufuatilii wateja wako, utajikuta kila siku unapata lawama, utajikuta una give up kwenye kuuza products kwa sababu hauangalii nini unafanya nini, yani matokeo unashindwa kuyatengeneza wewe mwenyewe. So nafikiri mpaka hapa nimeshamaliza how mimi nafanya. Kwa kifupi, mimi natumia platform moja tu, Instagram. Kwa hiyo ndo ninachofanya kikubwa. Na hizi guys, hizi products zina faida, na pia ukifanya hivi ni rahisi pia kurecruit watu wengine, kuwaonesha jinsi gani unaweza ukafanya hivi. Lakini kitu cha msingi cha msingi sana ambacho nataka tukiongea tukimalizie ni kujibu maswali yenu ambayo mko nayo. So nitapitia maswali hapa. Kama una swali lako andika chap chap, andika chap chap ili tuweze kufanya nini, nijibu haya maswali. Maswali yenu guys, nasubiri maswali. Nitakuwa najibu maswali yenu hapa. Hatuna maswali? Niage. Thank you very much guys for listening. Na wish you all the best. Na nataka nisome maswali yenu guys kabla sijaaga. Maswali, maswali. Okay. So alright, napitia maswali hapa dakika tano, dakika tano za naongeza dakika 5. Actually tumebakiza na dakika 4 kufika saa 4 kamili, saa 3 kamili. Tunaomba mwongozo wa F15. Sawa, mwongozo wa F15 utatumwa. Okay, tunaweza kupata sample za voice note. Okay, zitatumwa. Mteja akija unasema naye vipi? Mbona nimeelezea hapa, nimeelezea ni jinsi gani naongea naye. So mara nyingi pia akija WhatsApp unamtumia tu video yangu, unamwelezea kuhusu products, zinaelezea. So video ziko nyingi, kama ni za Kiingereza ipo ya Vero, Zipo video nyingi za kuelezea, ila mimi pia kama unaweza kujirekodi video yako ukielezea products inakuwa vizuri zaidi. Okay. Okay, maswali mengine, F15 ina bidhaa gani ndani? Innocent. Sasa hapo inabidi ukae na sponsor wako jamani. Nimeelezea hapo ni jinsi gani C9 nimeielezea na ndo bidhaa hizo zote zilizopo kwenye F15. Okay, voice notes zitatumwa. Na close vipi naye? Kuclose jamani ni simple tu, kwa sababu ukishamuelezea mtu ukamwelezea na kilo alizonazo, basi unamwambia kuhusiana na products, then akikwambia nitakucheck, au uhitaji kuforce. Tuna force watu kwa sababu hatuna watu wanaotutafuta wengi. Ukiwa na watu 10, 15, wawili, watano kila siku wanakucheki kila siku, hauhitaji kumforce mtu. Kwa hiyo atakuja atakucheki kwenye WhatsApp mwenyewe, sawa? Thank you for presentation. Okay, asante Zufa. Asante pia Naja. Mwongozo na watumia wateja, mwongozo yote zipo, yani ukimcheki sponsor wako zipo zote hizo, zote hizi miongozo ipo. Vyakula gani natakiwa kumshauri mteja anayetumia C9? Irene, mimi na uhakika your manager, your sponsor, hizi vyakula vipo, ni cheki kwenye WhatsApp yangu pia nitakutumia. Okay. Innocent, nimesha kujibu hii C9 na nini. C9 bidhaa zilizopo kwenye C9 ndio hizo zote zilizopo kwenye F15. C9 siku 9, F15 siku 15. Kwa hiyo zimeongezwa kidogo. Okay, unaweza kupata one to one mentorship, sawa, karibu. Wewe unataka kuonana na mimi tuongee ana kwa ana, karibu. Margaret Bendera, utakuta peji inatangaza weight program ya mtu mwingine. Kama peji inatangaza ya mtu mwingine na pia ni ya mtu mwingine ila sio wa Forever. Kama ni wa Forever usitangaze nayo. Kama ni makampuni mengine it's okay. Okay, kwa sababu nyie hamuhusiani. Ila kama ni mtu mnahusiana usitangaze naye. Lakini pia asante Agnes anasema mimi swali langu hili, namuoneshaje mteja ambaye hajapata matokeo ya C9? Unajua hamna mteja ambaye hapatagi matokeo ya C9. Ukiona mteja wako hapati matokeo means kwamba wewe kwenye kumuongoza umechemka, au kuna vitu, au unajua matokeo. Ngoja kwanza niwaambie kitu. Unajua kwa nini pale Forever walisema kuna kupima before and after, alafu kuna kupima uzito na sehemu za mwili. Unajua mtu anaweza kupungua kilo 3 ila sehemu za mwili zimepungua kweli kweli. Kwa hakikisha mteja wako anapima uzito kabla hajaanza program. Hakikisha anavyokuambia nimepungua kilo 1 tu au kilo 2 tu, lazima akupe matokeo ya sehemu zingine. Lakini pia tukumbuke jamani, mtu anayepata, unavyosema Agnes, unaweza kuniandikia hapo, unavyosema hajapata matokeo ya C9, hajapata, hajapungua kabisa, au kapungua hata kilo 1 au kilo 2. Tukumbuke this is a nutritional cleansing program. Unavompa mtu high expectation ndio vile ambavyo utapata majibu. Kwa hiyo wewe unampa mtu matokeo kwamba hii C9 utapunguza kilo 9 ndani ya siku 9. Akipungua kilo 3 atasema hajapungua. Kwa hiyo labda uniambie hapo. Kwa hiyo tusiwape watu high expectation. Sawa. Mwongozo wa F15 utatumwa, wewe mcheki tu manager wako atakupa mwongozo. Manager wako anaweza kunipata mimi, au wewe unaweza kuchukua namba yangu kwa meneja wako, mwambie naomba namba ya Saidi, mimi nitakutumia. Okay. Sawa, asante. Kuna wateja waliwahi kutumia C9 lakini hakupata matokeo, unawezaje kumrudisha ili aweze kupata? Mimi kiukweli ukiniambia kupata matokeo huwa nauliza vitu vingi sana, na nagunduaga mtu anayeniambia ambaye hakupata matokeo ya C9 mara nyingi sana utakuta alikuwa hali vizuri, afanyi mazoezi, hanywi maji, au amepata matokeo madogo, lakini mtu wewe ulimwaminisha atapata matokeo makubwa. Hiyo ndo shida. Yaani mtu umemwambia atapungua kilo 10 au kilo 9, akapungua 2 au 3, anaziona ndogo ndani ya siku 9. Guys, kuna watu wanaenda gym wana mwezi mzima anapungua kilo 2, lakini au mtu anaweza asipungue kabisa. Sasa mtu anapungua kilo 3, kilo 4 au kilo 6, lakini anaangalia tu alichopungua kidogo, aangalie ile hali anayojisikia. So kupungua it's all about mtu anavyofeel. Kuna mtu mwingine anashindwa hata kupanda ngazi, anaanza kupanda ngazi. Kuna mtu akiwa anakula analala hapo hapo, Baada ya kutoka kula anashindwa kufanya kazi. So akifanya C9 inampunguzia hiyo shida, kwa anajisikia vizuri. So C9 ni zaidi ya kupungua uzito guys. Lakini pia wewe unamwambia nini mteja wako? Lakini pia mimi sijawahi pata mtu ambaye hajawahi kupungua. Mimi mtu aniambie hapa, huyo mtu ambaye hajapungua, nipe mimi, nipigie simu niunganishe naye, afu mimi nitamuuliza alikuwa anatumiaje. Hakuna mtu ambaye hapungui, hata ukicheat bado utapata matokeo, depend huyo mtu anashindwa. Ehe. Maelezo ya C9 Henry Lukingira yapo YouTube. YouTube kuna maelezo ya C9. Ukienda kwenye Instagram nani, kwenye Google yapo. Kwa mteja ashapata matokeo. Sasa hilo swali hata halieleweki. Okay, Noel anasema kwa watu ambao wana blood group wao hawapungui. Sio kwamba hawapungui, metabolism yao iko chini tu, kwa anahitaji kufanya mazoezi zaidi, workout iwe kubwa zaidi, basi ndo itamsaidia. Kwa hiyo mtu kama anafanya nusu saa au dakika 10, aongeze kidogo, azingatie baadhi ya vyakula kama blood group O, asile vitu vya ngano ngano sana, basi anapata matokeo mazuri zaidi na zaidi. Ukitaka kumwomba mtu atangaze akaunti yako unafanya nini ili kupata followers zaidi? Followers wanakuja kutokana na yule mtu uliomtumia, lakini pia inakuja kutokana na wewe unachokifanya pale, yaani wewe unachokifanya kwenye peji yako. Kwa hiyo mtu anayekutangazia tu peke yake hatoshi, lakini wewe unachokifanya ndo kitu cha msingi, yaani wewe unachofanya ndo jambo la msingi, yaani unavyoviposti, unavyoviongea ndo jambo nini, jambo la msingi ambalo litaleta nini, litaleta matokeo zaidi zaidi na zaidi. Thank you very much guys. Naona message nyingi na hope wengine unaweza kuandika hii namba yangu 0715 000 836. Hii ndo namba yangu, unaweza kunicheki kwa WhatsApp ukapiga tukaelezana. Okay, na saizi usinipigie, lakini nishakwenda usiku. Kwa hiyo kuanzia kesho huko tutafutane, tutaelezana vizuri sana. Asante sana na niwatakie usiku mwema na all the best kwenye kufunga mwezi. We can do wonders, bado siku 9 guys, na we can do a lot, a lot, a lot na hizi siku 9. Asanteni sana.